Kuna moment nyingine hatakiwi kupaswa kujituma kiasi hicho, kwa sababu kuna nyakati anajituma na bado wanakuja wanamwambia anauza mechi na wanamuita mara tatu. Mi kila siku nakwambia no wonders kombe la shirikisho, kama timu yako haitafika fainali, haitachukua kombe na kuja nalo Tanzania, hakuna jipya kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Ndio maana mimi nawashangaa wa jamaa. Nilikuwa namwambia mchambuzi pale, nilikuwa namwambia haya mashindano ni ya CAF, lakini hauwezi kuyafananisha na ligi ya mabingwa barani Afrika. Na mimi nakupa siri. Goli moja la offside klabu bingwa ni hat-trick ufunge kombe la shirikisho barani Afrika. Yeah? Goli moja la offside klabu bingwa ligi ya mabingwa barani Afrika ni hat-trick kombe la shirikisho barani Afrika. Wewe ulikuwa unaona jana watu wanavyocheza zile nginja nginja. Leo ulikuwa unaona kabisa kama ligi kuu ya NBC tena ambayo ni timu ambazo za daraja la kati zinacheza. Kwangu mimi ni mashindano ambayo kama Simba hatafika fainali, hatachukua medali za dhahabu na kombe, Yanga tushafanya kila kitu. Kwa sababu unaweza kumsifia huyo Musa Kamara amesave penalty, Djigui Diarra asha save penalty kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa wewe utasifia kitu gani? Yaani humu no wonders. Kama watacheza fainali sawa na watachukua kombe. Ila kwenye hizi mechi nyingine sina cha kuwasifia kwa sababu ni kombe la wadhaifu, ni kombe la watu waliofeli. Wale Bravos nasikia ligi yao sio wako wa sita. Wale Marumo walifika mpaka nusu fainali, wakaenda kushuka daraja ligi kuu ya South Africa. Sasa utasema hayo mashindano, utasema hiyo futui. Hili ni kombe la hovyo, ndio maana mechi dume zilikuwa jana, mechi za kawaida kawaida zipo leo. Wanaongea sana kuhusu Yanga kufungwa, lakini tunawaambia tu ukweli. Yanga hii tumefungwa mara tatu mfululizo, lakini shughuli yetu wanaijua. Hata majamaa shughuli yetu wanaijua. Kwenye msimu huu ambao mnasema Yanga ina wazee, Yanga sijui wachezaji wamechoka, ndio msimu ambao mpaka sasa hizi tushawafunga mara mbili. Tumewafunga kwenye ngao, tumewafunga kwenye ligi kijiri kajiweka. Kwa hiyo mfamaji haishi kutapatapa, ndio maana wanafurahia anguko la Yanga. Wao wanaweza kuibit quality ya Yanga, wakiomba mechi na Yanga wanaweza kushinda. Kama huwezi kushinda dhidi ya Yanga, usicheke Yanga. Tabora kweli hatucheki, na hakuna maumivu nimeyapata msimu huu. Jana wako watu wengi wa Yanga wameumia, wengine wamelia na kocha, wengine wamelia na Aziz Ki, wengine wamelia na Kibabage. Kuna watu wameenda mbali zaidi, wamelia mpaka na Engineer Hersi. Sasa unaanza kufikiria huyu mtu amelia na wachezaji, amelia na kocha, amelia na uongozi. Alikata tiketi kuja uwanjani kufanya nini? Kwa sababu anakuambia engineer hakuna kitu. Anakuambia kocha mpya hajui, anakuambia Kibabage hakustahili sijui kucheza Yanga, Aziz Ki sijui kiwango kimeshuka. Ulikata tiketi ya nini kuja uwanjani? Kama ulikuwa unayajua yote na unaipenda hii Yanga, ungebaki kwenye burudani kwa wote huko Azam TV. Kwa hiyo kwangu mimi ni mashabiki wa hoya hoya. Na msimu huu ndugu yangu ali mzuri, utaona wale mashabiki bendera fata upepo, utaona wale mashabiki mandazi, utaona wale mashabiki ambao mimi napenda kuwaita vishandu. Haiwezekani timu ipoteza mara mbili tu mfululizo, mara tatu mfululizo, unatoka unatukana. Man City jana ameenda mechi ya sita bila kupata ushindi. Mashabiki wanapongeza wachezaji wao. Mashabiki ukifuatilia kwenye Sky Sports kila anayehojiwa anakwambia tu kocha anapitia kipindi kigumu, timu yao inapitia kipindi kigumu. Anatokea shabiki mmoja huko Mbagala, tiketi ya 3000, anatukana timu nzima. Mimi nadhani wale mashabiki hawapaswi kuigwa. Tunaenda Ruangwa kwenye mchezo mgumu, najua Mgunda kwanza hataki kufungwa na Yanga na anatuchukulia Yanga kama mahasimu, na Mungu wako katika hali mbaya, anataka kufufukia kwa Yanga. Yanga sasa hizi ameshakuwa kama lango la jiji, kila mtu anataka kuingia. Lakini hiyo situation haitakubalika. Yanga hii haifungwi mara nne mfululizo. Tulisema haifungwi mara mbili mfululizo, tukafungwa ya tatu. Lakini nakuhakikishia mimi binafsi kama Yanga atafungwa mara nne mfululizo, itakuwa ndo mechi yangu ya mwisho kuja uwanjani kuisupport Yanga. Shabiki wa kweli ya lefti kwa kusema kwamba timu imekosa matokeo asije uwanjani. Lakini kwa Yanga hii, kwa wale wachezaji ambao tumewasajili, kwa yule kocha, benchi la ufundi zima, uongozi ulivyo, hatuwezi tukapoteza michezo minne mfululizo. Na kama itatokea tumepoteza na mchezo wa Namungo, sasa itabidi kikao kiitwe kizito, watu waondoke. Yanga hii sio ya kufungwa mara nne mfululizo, watu wabaki wamerelax, wachezaji wabaki wamerelax. Yanga hii tushafukuza timu nzima na kukumbusha 80 na ngapi sijui tushafukuza timu nzima tukaanza upya. Sasa hatutakubali Yanga hii ifungwe mara nne mfululizo. Mimi binafsi siko tayari kuona timu yangu inafungwa mara nne mfululizo, bado naendelea kuja uwanjani kuisupport. Hata wachezaji wa Yanga sasa hizi wakija uwanjani watakuja kwanza kutuaminisha mashabiki kabla ya kutafuta matokeo ya alama tatu muhimu. Kwa hiyo tegemea kuona mchezo mgumu. Inshallah tukutane pale Ruangwa mapema sana. Mimi kesho asubuhi tu tunaondoka Yanga influencer wote tunaenda kuweka mazingira vizuri. Kwa hiyo tukutane pale kuangalia mapambano ya pointi tatu. Hizi tatu ndugu yangu, hata ulipokuwa unakuja uwanjani ukaniambia Simba anacheza mashindano mepesi sana atapata alama tatu. Kwa hiyo hakuna surprise yoyote.
Mimi ndio nimekwambia.
Wewe ulikuwa unaniambia pale ukaniambia Lastborn umekuja tu kujisumbua. Mpaka nikasema da, ndugu yangu ali mzuri, mbona kama sio kama anataka kuniua kiasi hicho. Ni wa kuniambia kweli nakuja kuangalia kitu ambacho matokeo anayo. Mwisho wa siku ndugu yangu kweli haya Simba wamechukua alama tatu, lakini pira lao umeliona la mashaka mashaka.
KEVOO, kitu gani kinakufanya uamini kwamba kocha uliyemsajili ni kocha mzuri?
Kitu gani kina
Kufanya uamini kwamba kocha uliyemsajili ni kocha mzuri kuliko Gamondi?
kwenye mechi yake ya kwanza ya jana? Gamondi alivyokuwa na coach Yanga ni kama mbinu zilikuwa zimeisha. Hata Ali mwenyewe ulikuwa shahidi, ulikuwa unaniambia da, Gamondi amekuaje? Mbinu zilikuwa zimeisha za kocha wetu. Mwisho wa siku tukawa tunapoteza. Wachezaji walikuwa washamchukulia kawaida kawaida. Kwa hiyo mwisho wa siku anapokuja kocha mpya, yule ni kocha ambaye ana viwango. Ndugu yangu, kwa nini makocha wa Tanzania hawafundishi South Africa?
Kwa nini KEVOO hutaki kuamini kwamba situation hizo zinatokea kwenye mpira na hutaki kuamini kwamba kwa nini unaamua kwamba unamtupia lawama coach kuliko hata wachezaji?
Nimemtupia lawama kocha nani? Mimi nimesema Gamondi alikuwa
Gamondi. Unasema Gamondi.
Na hawa kina Ateba itakuweje? Nyie hamjaelewa kitu kimoja. Hii Simba leo hakuhitaji magoli mengi. Simba haikuhitaji kushinda goli 10. Simba leo ilihitaji pointi 3 kama ilivyokuwa ada Simba ikicheza kwenye mechi za kimataifa kwenye Benjamin Mkapa Stadium. Haikuhitaji goli 3 la za nini? Goli 4 za nini? Simba anahitaji pointi 3 kila mechi anayocheza Dar es Salaam Benjamin Mkapa. Na mnajua kwamba Simba anafuzu kuanzia pointi 10 na kuendelea. Sasa kazi tumeifanya, mnataka nini tena hapo? Mnakuja kujaja mambo ya magoli yatatusaidia nini? Kwa sababu leo hata kama tungeshinda 5 isingetusaidia lolote. Leo tulihitaji pointi 3, tumezipata, tunamshukuru Mungu. Lingine, leo Mama Samia Suluhu Hassan leo atatuposti, maana tumeheshimisha nchi. Jana nchi ilikaa kwenye ukiwa, jana nchi ilikuwa haina raha. Leo watu wameenda hawana raha kupiga kura. Lakini Simba Sports Club, kwa sababu Simba anaitwa mwenye nchi, leo kaheshimisha nchi. Tumeshinda kwa kuheshimisha nchi kama nchi na kumheshimisha rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Leo hatujashinda kumfurahisha mtu. Leo tumeshinda kwa ajili ya nchi pamoja na Simba Sports Club siku hii ya leo. Yeah.
Utaniua kwa furaha. Baba utaniua.
Mechi zinazofuata tunawachia Mungu mpaka kukuche tuone. Lakini tunasema la leo. La leo rudia tena. Tunamshukuru Mungu tumepata pointi 3. Maana Simba akienda robo finali anaanzaga hivi. Hii ndio robo finali. Aanzagi na mbwembwe nyingi. Kaanza na pointi 3, tunasubiri atakayekuja aache pointi 3 ziwe 9, nje ya nchi tutapata pointi 1 au ushindi mmoja, Simba akaenda robo finali. Hatutaki hesabu nyingi sisi.
hesabu za vidole.
Kwa sasa hivi kwa Tanzania, kwanza sisi ni kipenzi cha Kafu. Leo Kafu wamefurahi, timu yao pendwa inacheza. Leo mjaona kuna mabango yako hapo. Haya mabango sio show hayo. Kafu wanaleta wakitegemea kwamba Simba atacheza mechi nyingi. Mabango endelee kuja Dar es Salaam Stadium, Benjamin Mkapa Stadium. Nyie hamjajua nyie. Yaani Simba ni kipenzi cha Kafu.
Sema wewe.
Kushinda leo yale mabango yataendelea kuwepo. Lakini wenzetu wa jana mabango yataanza kukusanywa muda si mrefu. Maana atakuwa hayupo kwenye mashindano. Na mpaka sasa hivi ndio wanashika mkia.
Wewe ongea kidogo kidogo asikusikia atakuua.
Yaani wale mpaka sasa hivi Yanga Afrika ndio wanaoshika mkia kwenye kundi lao. Pili, bado waliyesema goli 5, mechi 5 wana roho ngumu. Ina maana bado mechi ngapi? Bado mechi 2. Wamefungwa mechi 3, bado mechi hizi ili kae level. Sasa mimi sijajua jamaa ana maana gani. Narudia tena. Huyo bwana akasemeje? Mpaka zifike mechi ngapi? 5. Na sasa hivi Yanga amefungwa goli mechi ngapi? 3. Bado ngapi? Bado 2. Na aliyesema mchungaji eti alisema hivi, Simba atachukua ubingwa wa Afrika wa kombe la shirikisho. Dalili mnaziona mzioni? Dalili tunaziona. Tulisema, mchungaji alisema Simba atachukua ubingwa wa kombe la nini? La kombe la Tanzania bara NBC. Dalili mnaziona mzioni? Anapigwa na baridi sana. Wanapigwa na baridi sana. Simba wanapigwa na baridi sana. Hii ndio Simba alikuwa na hadisieni. Alafu ukijao tuko na Elia. Hii Simba hii.
Wow.
Tunaongoza ligi. Na narudia tena. Hii sasa inabidi pawe na utulivu. Watu wanisikize kwa makini. Simba anaongoza ligi ya Tanzania bara ya NBC na magoli mengi. Alafu kwenye michuano ya Kafu ana pointi 3. Timu ya wanawake nayo inaongoza ligi. Sasa Simba wamejifungia kwenye box lao kama nchi sio ya kwao. Wako Tanzania. Tuipigie Simba makofi timu yetu. Pigeni makofi kwa Simba. Hii ndio Simba, hamna zaidi ya Simba. Hii ndio inaitwa ubaya, inaitwa ubaya, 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 ubaya. Huu ndio ubaya ubwela wa Simba Sports Club from Tanzania. Ya. Asanteni sana.
Ngoja la mwisho, la mwisho. Watu kama hawajatawanyika. La mwisho. Mmekumbuka nimewambieje? Mkumbuke hivi. Narudia mara ya mwisho. Bingwa hii muandike na mweke sehemu. Bingwa wa kombe la shirikisho ni Simba Sports Club.
Peke yake.
Nimesema kama mimi. Fainali watacheza na Zamaleki. Wataanzia Cairo, watamalizia Dar es Salaam. Pili, Simba ni bingwa wa nchi hii. Mpaka sasa hivi yuko kwenye baridi kubwa mno.
Sema.
Tuipigie Simba makofi.
Woyo.
Ubaya, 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 ubaya. Hii ndio Simba alikuwa na hadisieni. Wiki ijayo tuko na Elia. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.